Na sisi tumemwambia huyu rais wetu ametembea hapa mlima, tumemkaribisha kama mfalme wetu, na tumemhakikishia sisi tutaunga yeye mkono, na tumemwambia si yeye akae ngumu. Kuna watu walikuwa wanajaribu kumsukuma vile walisukuma Uhuru, ati auziwe uoga na mtu ya kitendawili amlete kwa serikali. Mnaweza kubali?
Walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani.
Mambo ya nusu mkate na handshake na cooperation na kunusanusa serikali na kukaribia serikali hakuna.
Mumetupea ruhusa na Kimani Ichung'wah na Sieni na wale wengine tuweke mzee kwa wheelbarrow. Mumetupea ruhusa.
This is how quickly the tides can turn in Kenyan politics. Just a few months ago, the now shattered bromance between former Deputy President Rigathi Gachagua and President William Ruto was at its peak, both speaking in unison, firmly rejecting any handshake with the opposition Azimio coalition. Fast forward to today, and the two cannot even see eye to eye. The once opposition Azimio is now part of the government, thanks to a newly forged pact between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga, while the former Deputy President Rigathi Gachagua finds himself cast into the opposition.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja?
President William Ruto's hitting the restless Mount Kenya turf in just 2 weeks, his first big development tour since the explosive ousting of ex-Deputy President Rigathi Gachagua in October last year. This vote-rich heartland, where Ruto snagged 47% of his 7.2 million 2022 votes, helped rocket him to power, shrugging off Uhuru Kenyatta's Raila Odinga pick. Now it is a battleground split row between Ruto loyalists and Gachagua's diehards, and these visits got all eyes locked.
Yesu alisema kazi itaanza Jerusalem.
Mount Kenya's a kingmaker. 3 of Kenya's 5 presidents hailed from here, and it has been Ruto's golden goose. But Gachagua's ouster flipped the script. He's now a regional martyr, slamming Ruto as a dishonest betrayer and vowing to sink him in 2027 with a new party by May. Ruto's crew, led by new Deputy President Kithure Kindiki, fired back, saying Gachagua flopped at uniting Kenyans.
Wale watu wa ukabila, wa ufisadi, wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa mitego, wale wa mashares hawana nafasi ya kuhubiri chuki katika taifa letu la Kenya.
Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer.
Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama.
Mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, Tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali?
Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Then be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself.
Deputy President Kithure Kindiki rallied 54 members of parliament from Laikipia to Tharaka Nithi at his current residence last Thursday, hyping development projects and urging a warm welcome for the president. But will the people buy it?
Mount Kenya was meant to rebel against the president because the president overpromised them things they could not do.
Kenyans on X are buzzing, and it is a mixed bag. One X user, keeping it real, said, quote, "Ruto's coming April 1st. We will take the cash and projects with a smile, but votes, nope. Bookmark these." Warui John too said, "Heard on radio, 10 million per constituency for mobilization. Kiambu alone's getting 120 million. Can't that build something instead?" Kenyans went on airing out their views on the president's visit. Nairobi Leo, quoting Senator Joe Nyutu, said, quote, "Mount Kenya's not hyped for Ruto's visit. More promises, zero trust." Another user said, "Ruto's just relaunching old stuff. We are not Raila's cult businesses are wrecked. He's done here." Since March 7th, 2025, President William Ruto's MOU with ODM leader Raila Odinga signed at KICC has flipped Kenya's political chessboard. It is not just a talk, it is a lifeline. Raila's 6.9 million votes in 2022, especially from Nyanza, Coast and Nairobi, could patch Ruto's Mount Kenya bleed out.
Wawache kujisumbua.
The deal is already rolling. Raila's ODM bigwigs like John Mbadi, the cabinet secretary for finance, and Opiyo Wandayi for energy are in cabinet, and Ruto's been splashing projects in Raila's strongholds. These tours, Ruto rolling the dice, mending Mount Kenya's rift with one hand, clutching Raila's pact with the other. It is a political tightrope. Win back trust, flex development muscle, and fuse two power bases into one. Kenya's charter screams skepticism, but Ruto's playing the long game. Will it glue his presidency together or blow up in his face? By mid-April, we will know if this was a genius or a glorious flop. Newsroom, Maisha TV, Ridah Kering Chebet.